Mpenzi wangu Babli.
Mambo vipi?
Mbona swali lako unaniuliza la kimitego? Mbona unaniuliza swali la kimitego? Jamani, kwani leo lini?
Ni Jumatano. Jumatano kama sikosei.
Na kama umeligundua hilo, unajua sasa hivi niko wapi?
Unajua kwamba mimi siishi na wewe nyumba moja. Hivyo inakuwa ni vigumu sana kutambua ratiba yako.
Niko ofisini. Nitatoka muda ule ule wa siku zote. Kwani kuna nini?
Ni hivi, nilikuwa nahitaji tuwe pamoja leo.
Usijali. Wewe unajua wewe ndio wangu usiku na mchana. Usijali, hata mimi nakupenda zaidi ya unavyofikiria. I love you, I love you, I love you too. Mwah. Acha utani bwana, mimi niko ofisini, tutaongea baadaye. Okay, bye. Bye.
Kuna pesa nyingine yote? Onyesha kama kuna pesa nyingine. Wewe ndio mhesabia pesa, si? Ila nakupeleka ulipotoka.
Karibu.
Maimson, nguo yangu vipi? Mbona kila siku unanizungusha zungusha?
Ndio nakushonea hapa na kumalizia sasa hivi. Karibu.
Kwani hii ndio nguo yangu?
Subiria dakika mbili hapa sasa hivi nakumalizia.
Haya.
Karibu jirani. Safi, umeamkaje?
Salama za kwenu.
Nzuri.
Una habari gani ndugu yangu? Kwenye taarifa habari.
Sina taarifa yoyote jirani, kwani kuna taarifa gani unataka kunidokeza?
Kuna kitu kimetokea, kimenisikia ni kimeniuma, imebidi nije. Ana imebidi nije nikwambie.
Taarifa gani hizo jirani? Unanipotezea muda, nimesema na mteja hapa anataka nguo zake. Taarifa gani hizo jirani?
Naomba tuongee pembeni nikuelezee.
Haya, niambie jirani.
Kuna taarifa nimesikia leo imenisikitisha. Yule mdogo wako ameuawa leo, kachomwa kisu na majambazi, amefariki.
Unasemaje?
Ni kweli nimezisikia kwenye taarifa ya habari.
Kuna nini?
Rafiki yangu amedondoka.
Tatizo nini?
Tatizo nini jamani?
Jamani, tufanyaje?
Nimemwambia msiba za mdogo wake Leila.
Jamani.
Jamani, naombeni mnisaidie, naombeni mnisaidieni.
Uhalifu huu unatishia ajira yangu. Kwa nini? Sitokubali kiasi ambacho wahalifu wanaingia mpaka uvunguni mwetu. Hii ni aibu. Hadi mkuu wa nchi kuagiza wapelelezi nje ndio wawabaini wahalifu wetu, haiwezekani.
Haiwezekani. Hebu naomba nitie afande Jussa haraka. Inspector Jussa, kitu gani ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi?
Tunafanya kazi kama kawaida.
Sioni kazi yoyote ambayo unaifanya, kwa sababu sioni taarifa zozote ambazo zinakuja katika upelelezi wako. Na nyinyi mabinti, serikali imewaajiri mabinti warembo kama nyinyi katika section ya upelelezi. Mna uwezo wa kuvumbua vitu vyovyote vile, lakini hakuna chochote ambacho mnachokifanya mpaka sasa. Sielewi ni kwa nini uhalifu unaendelea, wapelelezi mpo. Inspector Jussa, nashindwa kuelewa. Unafuga ndevu tu, unafuga ndevu tu. Sasa kwa jinsi unavyofuga ndevu, kama ingekuwa ndio unavyofuatilia matukio, nafikiri kila kitu kingekwenda sawa. Lengo lako ni fukuzwe kazi.
Yaani tunajitahidi sana kuingia mtaani na kazi tunafanya kweli usiku na mchana. Tunashindwa kuelewa wahalifu wanavyotuzunguka. Nashindwa kuelewa kwa nini inatokea hivyo.
Sasa basi, ninachokihitaji wewe ndio kuongoza hawa. Hakikisha lilipotokea tukio, mchoro unauleta hapa. Tafuta watu waliokuwepo katika eneo lile, jaribuni kuwahoji. Mchoro wote leteni hapa. Unaweza kwenda.
Madada, habari zenu?
Salama tu, karibu.
Asante, poleni na kazi.
Asante.
Mimi ni afisa wa polisi, nimetokea polisi kati. Kwa utambulisho, kitambulisho changu hichi hapa. Na imani ninyi ni majirani na marehemu Leila. Mmeishi naye kwa muda gani?
Kama miaka 3.
Katika kukaa kwake aliwahi kuwa na mwanaume au?
Hatujawahi kumuona na mwanaume wala hatujawahi kumuona kwa anaingiza mwanaume ndani au anatuhadithia stori za wanaume. Hajawahi.
Kwa hiyo anapotoka asubuhi kwenda kazini kwake huwa anarudi saa ngapi kawaida?
Saa 3.
Saa 3 usiku. Na ana tabia ya kuwa mlevi au?
Amna, nauli tu mzima.
Kwa hiyo hamjasikia chochote kwamba yule ameuliwa na mtu fulani ambaye alikuwa na ugomvi naye?
Hapana.
Haya, asante, nakushukuruni.
Haya, karibu.
Haya, asanteni.
How are you? Bonjour. Bagaduada he. We dada vipi?
Dada, habari yako?
Sawa.
Imekuwa bahati kukukuta huko bichi. Baada ya kuwa na mimi nilikuwa nimekuja kutafuta kitoweo, nilikuwa nikitoka hapa nije nyumbani kwako.
Ah. Na mimi?
Mimi ni afisa wa polisi, idara ya upelelezi.
Ah, sawa.
Shida yangu ya kuja ya kukufuata, nilikuwa nataka nikufuate pale hotelini kwako. Nimeambiwa kwamba wewe ulikuwa ni rafiki wa Leila ambaye ni marehemu aliyevamiwa kwenye ofisi yake na kuuawa na kuporwa pesa ya ofisi.
Ah, Leila. Yaani kwa kusema kweli mimi sio rafiki yake, ila tulikuwa tunafanya biashara pamoja.
Mlikuwa mnafanya biashara gani?
Yaani sisi kampuni yetu tunakuja hapa tunatafuta vinyago vile vya zamani tunavipeleka kwetu. Sasa yule alikuwa yani ofisi yake ilikuwa anatusaidia sasa kutafuta vile vinyago.
Hii kampuni wewe ulijuaje kama inafanya biashara hiyo?
Hiyo tumepatana katika mitandao. Tuseme kwamba mimi niliingia katika internet ili nitafute kampuni fulani ambayo tunaweza tukashirikiana naye. Sasa
Ulikuwa na muda gani nao kibiashara?
kama tuseme miaka 2 sasa hivi.
Sasa katika turudi huenda katika upande wa biashara ya wewe na wao.
Aha.
Huyu mwenye kampuni anakuambia nini kuhusiana na kuibiwa kwa pesa yako?
Yaani shida ndio iko hapa. Kwa sababu mimi of course mimi nafikiria kuna bima. Sasa mimi nakuja hapa najaribu kufuatilia kwamba zile hela nilizotuma nitazipataje. Kwa sababu bima silipo. Yaani mimi siwezi kutegemea kwamba
Wewe ulijuaje kama hawana bima wakati wanafanya biashara kimataifa?
mimi of course mimi nategemea kuna bima. Sasa kampuni inafanya biashara yani kimataifa haina bima. Yaani ilikuwa haijaniingia akilini kabisa. Kawaida natuma kiasi fulani, lakini sasa mara hii ilikuwa kama mara tatu ya kawaida. Sasa nasikia kuna hiyo tukio la wajambazi. Afu yani hela zote zote zimepotea.
Wewe katika kukaa kwako au katika kuja kuja kwako unachukua mzigo unaondoka unarudi, huyu marehemu Leila hukuwa na urafiki naye wa karibu wa masuala nje ya biashara?
Yaani mimi sina ukaribu naye. Yaani mimi kazi yangu sana sana, sana ndio hiyo ya mambo ya biashara. Sifahamu.
Hakuwahi kukuambia kwamba ana boyfriend zaidi ya biashara?
Mimi si ndio maana nasema yani sio rafiki yangu kwa sababu kweli mimi nilikuwa sifahamu.
Sasa nimefurahi kutokana na hiyo hadithi fupi tulivyonihadithia. Maana mara nyingi tulikuwa tunafikiria huenda huyu Leila, kwa sababu tumeambiwa ulikuwa ni mtu wake wa karibu, kwamba tungeweza kupata chochote, kwamba kuna mvulana ambaye alikuwa unamfahamu kwamba anaishi naye au ni rafiki yake ambaye angeweza kujua kwamba wewe ulikuwa umekuja na pesa kiasi ambacho huenda alijua pale ofisini kwao pesa imeshaingia na wakaenda wakavamia.
Yaani bahati mbaya kwa mimi sijui kwa kweli, samahani siwezi kukusaidia.
Lakini kwa kuwa hufahamu, basi nashukuru kwa msaada ulionisaidia.
Haya, asante.
Asante sana, tutaonana, lakini bado tunajitahidi na nadhani tutafanikiwa tu.
Haya. Haya, asante. Mimi nitakuwa nasikilizia kwa sababu si unajua.
Wewe wala usiwe na wasiwasi.
Haya, asante.
Haya, nashukuru.
Sawa kabisa. Sasa kama tunakuwa tunakwenda hivi, nafikiri kila kitu kitakwenda sawa na hata polisi tutaheshimiwa, sababu sasa hivi heshima imeshaanza kupotea.
Sahihi afande.
Unasemaje Inspector?
Kweli afande, tumeenda hadi eneo la tukio, tumefanya upelelezi na mchoro tumeupata.
Polisi hatuheshimiwi kabisa, sababu tunaonekana tunalalala tu. Umeelewa vizuri sana.
Ndio.
Pale kwenye tukio wananchi wametupa msaada mzuri sana. Yaani tumejaribu kuzungumza nao mpaka ukaona tumepata mchoro kama hivi.
Inspector Jussa, huo mchoro umekuja nao?
Ni kweli mchoro tumeupata, tumepata ushirikiano vizuri kwa wananchi pale, na mchoro ndio huu hapa afande. Sura yake, rangi yake ndio hii, ambao baadaye tunataka tukaiskani, tutapata picha kamili.
Basi mimi nafikiri ni vizuri, cha msingi nendeni mkaiskani ili tuweze kuangalia uwiano ukoje, na haraka sana huyu mtu atafutwe apatikane.
Sawa sawa afande.
Nafikiri mmenielewa vizuri sana. Inspector, umenielewa? Sawa? Fanyeni kazi, chapeni kazi kwa nguvu. Sawa? Ili heshima irudi katika jeshi la polisi.
Nakushukuru afande. Ni sahihi afande.
Unaweza
Haya.
Maki, kiukweli kwamba nakupenda. Nadhani hilo mwenyewe unatambua.
Sasa baby, lakini jana umeniuzi.
Unajua niliathirika na ukizingatia yule mtu mwenyewe ni upcoming. Na kama upcoming basi nilikuwa niko busy naye sana. Nimempeleka shopping, nimtoe shopping, nikitoka hapo nimpeleke kwenye media kwa ajili ya interview. Kwa hiyo nilikuwa niko busy vibaya mno. Hadi imefika jioni wakati wa show nimechoka na hadi akili. Nimalize hizi pilika pilika hizi media.
Simu yako inaita.
Eh? Ah, Diamond. Platinum baby.
Niambie kaka.
Niambie mtu.
Ah, shwari.
Hebu nipe habari za London kwanza.
Ah, huku sisi wazima sana.
Aise. Nimeicheki show yako kwenye mtandao kaka.
Ndio.
Kweli unatisha. We baba ni mbaya. Hebu kwanza kwa haraka haraka tu nipe idadi mule ndani kulikuwa na ng'ombe nyeusi ngapi? Kulikuwa na ng'ombe za kizungu ngapi?
Bwana, kusema kweli yani watu sikuwahesabu, lakini watu walikuwa wengi sana kaka, kama ulivyowaona vile.
Ah, vibaya hivyo kaka. Mimi siku zote maana yangu najua ile maana ya kushika shika ile 1 2 3 4. Yaani ile pale ile idadi. Wanachukua idadi rafiki yangu. Sasa unaona kaa kimya yani. Eh?
Ndio.
Na kulikuwa kuna mdada mmoja hivi nilikuwa namuona anakuja anamwaga mikwanja ta. Ta kile unakwenda na kufuata ta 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 ta. Afu ni dola tupu. Unajua nilitega hivi sometimes nikaangalia kwamba labda nitamuona mwekundu wapi? Kile nikiangalia zote chafu. Wewe ndio tunakuita chafu tatu. Ah, wewe unatisha kaka. Hadi nje ya nchi. Sasa ile mikakati yetu kaka, nilichokifanya kuna shirika moja hivi la ndege tayari kila kitu tumekiweka sawa. Itakuzungusha Tanzania nzima, mikoa yote yani ambayo tulikuwa tunaenda kufanya show.
Ah, kweli kaka? Ah, basi nitashukuru kama umeniandalia show.
Niamini mimi ndio Bob Lee bwana.
Ah, basi nitashukuru kaka kama ni usafiri wa ndege. Nitafanya kazi ya uhakika hadi mwenyewe utafurahi. Sawa, nitashukuru kaka. Haya.
Ushanielewa?
Baby, kweli nimekuamini. Na nini pesa yangu haitopotea.
Kwa sababu gani?
Unaongea na wasanii wakubwa ndani ya Tanzania.
Sio wasanii tu wa Bongo Flava peke yao yani.
Yaani wasanii nyota.
Mimi sio wao tu peke yao. Mimi nadili na wasanii wa Bongo Flava, nadili na wasanii wa Bongo Movie yani. Wote mimi nawapaga shavu. Kwa sababu sina uwezo, naweza kufanya, pesa ipo. Ndio maana nakuhakikishia kwamba pesa yako wewe haitopotea bure.
Kweli nimeamini pesa yangu haiwezi kupotea.
Yaani tukifanya hii kitu utakao sema, "Oh baby, kwa nini pesa mimi nisingekuja tangu mwanzo nikakupa?" Kwa sababu itakuwa inazaa. Inazaa kama bomba lililopasuka yani. Non stop inakuja.
Usijali.
Hadi mwenyewe unachanganyikiwa. Ukaambia hesabu utaanza hii hela na hii hela na hii hela. Okay, my dear, tena.
Bwana, nimeamua kuja hapa kwako kuja kukuonyesha hizi picha kwa sababu siku ile nilikwambia kwamba tulikuwa tumeshapata mchoro. Sasa nimekuja na hizi picha ili ujaribu kumwangalia kama unaweza kuwa unamfahamu. Sijui kama ulishawahi kumuona mahali popote.
Mimi namfahamu.
Unamfahamu?
Namfahamu. Na kama ningejua kama mtu mwenyewe ndo huyu, sasa hivi ningekosha mtia mkononi, lakini hapana, hizi nina nazo tu afande.
Sasa au nikuachie hizi? Huyu unaweza anaonekana vizuri.
Yaani anaonekana vibaya sana.
Sasa wewe utapita upande wako na kundi lako na askari wenzio, na mimi nitapita upande wangu na askari wenzangu mpaka tuhakikishe huyu jamaa tunamtia mbaroni. Si unajua bosi analalamika sana kwamba hatufanyi kazi, na sikio akanitukana, sijui mnafuga mandevu tu bila sababu.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo mimi hizi picha nampelekea. Kwa hiyo nadhani mwangalie utakuwa umeshaiona sura yake. Popote utakapokutana naye. Unajua jeshi letu kidogo limesha ingia katika simanzi kwa wananchi kwamba hatufanyi kazi, hatufanyi nini, mauaji yanazidi hapa mjini. Haina neno. Kwa hiyo bwana, sina haja ya kukuachia. Kwa hiyo ngoja mimi nipelekee bosi. Haya, asante. Tutaonana.
Sara. Be. Hem, njoo. Kuna mtu anagonga mlango.
Ndio, yupo na mwanae.
Mwanae nani?
Gobli.
Na. Karibu.
Shikamoo. Karibu mwanangu. Naona umekuja kwangu na leo ni mgeni wangu. Karibu.
Mama, huyu mwanao tapeli.
Bobli mwanangu mimi au mtu wa mtu mwingine?
Huyu Bobli. Mama, kipindi nina fedha ya kutosha urithi wa wazazi wangu, nilikutana na Bobli. Na Bobli akanitaka kimapenzi. Baada ya kukubaliana naye, aliniahidi mambo mengi. Na akaniambia kwamba
Pesa yako wewe haitopotea bure.
Kweli nimeamini pesa yangu haiwezi kupotea.
Yaani tukifanya hii kitu utakaosema, "Oh baby, kwa nini pesa mimi nisingekuja tangu mwanzo nikakupa?" Kwa sababu itakuwa inazaa kama bomba lililopasuka yani. Non stop inakuja.
usijali. Kumwelewa mpaka sasa hivi sijajua.
Bobli mwanangu. Anachongea ubinti ni cha kweli au anakusingizia? Sinaongea naye. Anachongea ubinti ni cha kweli au anakusingizia?
Kabugi wewe mama.
Mama, sasa utanisaidiaje kuhusu swala la mwanao? Wakati mwanao aliniahidi kwamba atafanya biashara ambayo itaweza kuongeza wingi wa pesa zangu, lakini haikuwa hivyo.
Kiukweli mwanangu, mimi sina msaada wowote juu yako wewe na Bobli.
Kwa nini una msaada wote wakati huyu ni mwanao kumzaa? Lakini kumbuka mama, mimi ni mtoto wa kike. Alafu isitoshe nimezaliwa kama wewe ulivyomzaa huyo mwanao. Mama, unashindwa kunisaidia mimi. Sawa. Lakini kumbuka huyo mwanao akiendelea kula ya mayatima atakuwa na mwisho mzuri. Na nahakikisha siwezi nikamwacha hivi hivi na siwezi nikatia langu nateketea. Siwezi kukubali, lazima nitafanya kitu ili pesa yangu irudi.
Mbona umekuja katika maeneo haya na sio kawaida? Ha?
Kangu matatizo. Ni matatizo makubwa yaliyonifanya mpaka nimefikia hivi. Ndio maana nikakupigia simu nikakwambia tukutane, wewe utanisaidia. Na nikaja hapo unavyoona sina chochote, sina lolote hapo unaponiona. Nimebaki mimi, maisha yangu yameharibika kabisa.
Kivipi?
Kaje, katika pita pita yangu ya kibiashara nilikutana na kaka mmoja anaitwa Bobli.
Bobli? Huyu Bobli ninayemjua mimi ili jambazi?
Kumbe ni maarufu eh?
Ili tapeli?
Kumbe hadi wewe unamjua.
Pole sana dadangu. Ilikuwaje?
Yaani kanitapeli sina chochote. Wakati aliniahidi mambo kibao. Aliniambia kwamba nimpe pesa zangu zote tufanyie biashara, pesa zangu zitaongezeka. Sasa nilimwamini kutokana na maneno yake na kutokana alikuwa anaongea na wasanii wakubwa, na pia hakika mawazo yake ni muda wote ni ya hela. Nikajua muda wote kwamba pesa yangu haitoangamia na nikampa pesa yangu yote. Yaani sikubakisha hata shilingi 10, yote nimetoa. Lakini cha ajabu, tangia nimemkabidhi hela sijamuona, nikimpigia simu simu yake haita kupokea. Kakaangu, naomba unisaidie Kaje.
Mimi nina uwezo wa kukusaidia, tena nina uwezo mkubwa. Lakini kama unavyojua Bobli ni jambazi. Kwa hiyo tatizo mimi naweza nikaifanya hii kazi. Sijui utanilindaje. So hii ni kazi kubwa sana, kubwa sana.
Kaje. Je, sasa hivi sina hata shilingi 10 ya kukupa. Labda nikupe mali zangu, vitu vyangu vya thamani nilivyokuwa navyo, uuze upate hela yako, lakini naomba unisaidie, maana nimekwama, sina cha kufanya sasa hivi.
Usijali. Labda nikuulize kitu. Ulishawahi kufika kwa mama yake ukamweleza hichi kitu?
Mamake nimeenda. Mimi nimeenda nimemkuta mamake na yeye mwenyewe amenikana, nijui mbele mamake kabisa, mama makamu anitambui, hajawahi kuniona hata siku moja. Walinitimua na mamake kama mbwa. Yaani nashindwa sasa hivi nifanye nini, sina mwelekeo, sina cha kufanya.
Ndio maana nikakufuata wewe unipe msaada.
Mimi nahisi kwanza bora tumfuate mama yake. Tumuelezee hili swala, tumsikilize atasemaje na atatujibu katika mazingira gani. Ikishindikana, mimi naweza kulisolve hili swala. Usilie dada. Sawa.
Karibu.
Shikamoo.
Marhaba. Karibu.
Asante.
Mama, huyu kakaangu.
Kwa hiyo nikusaidie nini?
Kajei. Huyu ndo mama yake Bobli.
Shukuru. Mama, sijui Bob Lee tumemkuta.
Hayupo.
Ni sawa. Ila mama anapenda nikwambie kitu kimoja. Kitendo alichokifanya Bob Lee sio kizuri. Amemtapeli dadangu. Na ili swala nimeona nikufikishie wewe kama mzazi.
Hebu naomba nikuulize binti. Mara kwanza ulipokuja nilikwambia nini kuhusu Bubuli?
Kama lakini wewe si ndo mzazi wake.
Matatizo yako wewe na yeye mtamaliza huko mnapokutana, si kwangu. Hapa si polisi wala si mahakamani. Sawa?
Kwa hiyo mama unafurahia vitendo anavyofanya mwanao?
Wewe ndio unafurahia.
Sawa, ila mimi nafikiria kitu kimoja mama. Haya malezi unomlea mwanao sio mazuri kabisa. Yaani laiti ingalikuwa umemlea katika malezi mazuri, usingefikia hivi.
Sikiliza nikwambie kijana. Mimi sana mama yako mzazi. Sina lefusha maneno yako. Tena kwamba nyanyuka sasa hivi muondoke katika nyumba yangu. Umekuja kunitusi nyumbani kwangu, si ndio? Na kuuliza umekuja kunitusi nyumbani kwangu? Hii ni nyumba yangu. Naomba tokeni nje muondoke.
Sawa.
Nimesema toka nje muondoke sasa hivi.
Umenipiga wewe kama mama, siwezi nikakufanya lolote.
Ndio maana nikakupiga. Mimi ni mama. Naomba muondoke. Hamna kuongea. Haya.
Sasa basi, mwambie mwanao tukikutana mimi na yeye najua jinsi gani nitakufanya.
Nimesema hivi, tokeni katika nyumba yangu sasa hivi. Toka nje. Haya. Ingia kutana na hapo ndio wezi.
Jileta. Jileta.
Vipi? Wewe nani kwanza? Nyinyi mmefuata nini? Mama vipi unakaa unapigana makelele na watu, unashinda kupiga simu polisi?
Naomba ongea na punda wezi hao. Maki nimechoshwa.
Wewe si unajifanya mjanja, sasa leo nimekuja na mwanaume mwenzio.
Yuko wapi mwanaume? Huyu kama wewe, huyu si mwanaume mwenzangu. Unajua una mwenzangu mimi? Unajua una mwenzangu? Okay. Nikwambia kitu wewe, hivi usijitafutie matatizo. Ushindelewa. Kama wewe unafanya biashara za kuuza miogo, kuuza bagia nini, kaendelee na shughuli zako. Usinifuatilie. Unijui.
Sikiliza. Usinitishe.
Mimi sikutishi.
Usinitishe.
Nitakupoteza. Nitakufanyia kitu kibaya.
Wewe si unajifahamu janja.
Mimi sio mjanja, mimi ni Bontown.
Nakwambia chunga sana. Nitakufanyia kitu ambacho kwa maishani mwako haujawahi kukifanya.
Wewe kwanza uko nyumbani. Unajua uko nyumbani? Uko nyumbani. Mama, hebu kaka piga simu polisi, piga simu polisi, kapiga simu polisi.
Sasa basi.
Kapiga simu polisi, kapiga simu polisi. Afu nitakutafutia kesi.
Tutakutana mitaani.
Mimi nitakupa kesi wewe ambayo hata zamani yako nitakuwa kuipata.
Wewe si mwanaume. Au nishirishi kwa lolote.
Nitakushia.
Pumbavu.
Mama piga simu kwa wewe polisi. Nini? Mama piga simu huko. Pumbavu ninyi.
Umeona?
Sikia.
Nisikilize nikuambie, umeona? Hebu nijibu basi kwanza.
Ngoja kwanza, mimi sasa kitu ninachotaka kukifanya mamangu, sawa eh? Nataka nikatoe taarifa polisi, sawa?
Polisi wakusaidie nini?
Polisi watanisaidia kuwataki watu.
Hawezi kukusaidia kwa sababu ujinga wako.
Wewe unaona unashaanza kuja nyumbani.
Wewe ni mtoto gani usiosikia? Eh?
Sasa mama wewe unaona ashaanza kuniletea wauni nyumbani.
Nimesema hivi, mimi ni mtu wa kupigana kile na punda. Mnashinda kumalizana huko barabarani? Eh?
Vitu gani ambavyo mimi sina hata raha. Majirani wote wananisikiza mimi kelele zangu tu na wewe Bob Lee, Bob Lee, Bob Lee.
Nisikilize basi mama.
Ndio nani?
Kile kitu nitakachokifanya sasa hivi mama, nataka kwenda kutoa polisi.
Siwezi kukusikiliza.
Sasa utaposikia utamsikiza nani basi?
Kwa polisi kusaidia nini?
Sasa bro utatusaidia kuwataki hawa watu.
Hao wanafanya ni mazuri?
Wewe unaona mimi nafanya kipi kibaya?
Ya wewe. Uyajui?
Kibaya kipi nilichokifanya mimi?
Uyajui?
Sasa wewe unaona mama, wewe unadhani kama mtu ananiletea wauni mpaka nyumbani?
Yaani wazazi wenzangu mtaa mzima wananishangaa mimi napigiza kelele na watoto wadogo. Hivyo ni mtu aina gani? Sasa nakwambia hivi, nitakalo kupata utajua mwenyewe nimekuchoka na nimechoka na tabia zako.
Poa, lakini ninachofanya mimi naenda kutoa taarifa polisi, hapo polisi watadili naye. Watakusumbua sana.
Poa kabisa. Wewe mwenyewe si unaniamini? Au umenisahau?
Spoti mbili.
Habari za siku.
Poa, tujaonana muda.
Si unajua ndugu yangu maisha jinsi yalivyo sasa hivi yako tight.
Na vipi tupo tupo.
Jitahidi sana kusoma mdogo wangu.
Sema sasa hivi nina likizo kidogo.
Anyway, tuachane nayo dadangu. Mimi kuna kitu kinanisumbua. Nahitaji nikueleze dadangu. Kama wewe ni dadangu wa karibu. So mimi na yeye tumeshakuwa familia moja. Nadhani kuna kijana anaitwa Bobli, sijui unamfahamu?
Ya, namjua.
Unamfahamu sana? Yaani huyu kijana amenifanyia kitendo kinaniuma hadi leo.
Huyo mtu kakaangu sio mzuri. Yaani sio mzuri kabisa. Yaani huyo mtu polisi, jeshi la polisi lenyewe limemshinda, wewe utamweza? Ameuza viwanja vya watu, wewe utamweza
Sikiliza ndugu yangu, mimi ni mwanaume najiamini, sawa?
kwa sababu
Ila ipo siku atajichanganya katika kitai. Kijichanganya tu basi, mimi namalizana naye.
sasa ya yule mtu sio mzuri.
Sawa.
Mimi mtoto wa kike niko peke yangu, wale wako wawili akakuumiza na kuomba usiende.
Sikiliza
Usiende.
kaa dadangu, kaa chini. Nikuja kutapeli viwanja vya watu eh? Bobli. Sasa leo ita polisi wako. Nadhani atajulikana nani mwanaume kati ya mimi na wewe.
Wewe bado unanitafuta eh? Unijui wewe. Unaweza? Ngoja kwanza nitengeneze. Unajua huyu anataka kuleta jeuri.
Kinaendelea kitu gani hapa?
Come on!
Ngoja kwa nimtengeneze. Ngoja nimtengeneze. Utaweza? Utaweza?
Bobli. Nimekuona leo ulivyoingia huku maspidi, mara umekuja kubadilisha nguo na imani kulikotoka kimewaka.
Usalama upo. Polisi mimi nishaenda, nimekata, niko na arabi, nimeacha kwenye suruali mle ndani.
Una uhakika? Sasa usalama wako uko wapi?
Lakini ni tayari nishatoa taarifa polisi, niko na arabi yao, nimeacha kwa nini.
Nakuuliza. Una uhakika polisi umekwenda?
Lakini sasa hivi tu kitu nilichokifanya, nataka niende sasa hivi nikawatoe maelezo ya tukio zima lililotokea, kwa sababu yule sasa hivi ndo muda wake wa kumpa kesi ndo mfika.
Lakini kikubwa zaidi mwanangu, naomba tu ubadilike. Mimi nakupenda sana mzazi wako. Na hasa nikiona hizi habari zako mimi naumia.
Yeah.
Naumia sana kupata habari zako. Umdai tunakaa wawili tu tumtoe msichana kazi tumweke pembeni. Ujue naumia jinsi gani. Lakini laiti babako angekuwa hai, angesimamia yote na mwenyewe ungebadilika. Lakini kikubwa badilika. Utakapobadilika wewe hata mimi najisikia faraja sana katika nafsi yangu.
Usijali basi mimi wangu.
Umenielewa? Najisikia aibu hata nikipita mtaani. Yaani najiona kama sijavaa nguo kwa vituko vyako. Yaani kila kona bobli bobli bobli. Sasa mimi nachoomba kama mzazi mbadilika. Umenielewa? Ila natoka. Nienda kwenye kikao cha wazazi. Nakuomba unisubiri mimi mpaka nirudi kwa sababu kao na wewe. Niongee nawe japo tu nusu saa. Umeelewa?
Mimi kutoka nitatoka mara moja. Mimi nitatoka mara moja.
Nimesema naomba nisubiri, nimeongea kama mzazi.
Mimi
Sasa kama wewe tunabishana mimi na wewe, umeshakuwa sasa.
kuna sehemu nataka niende mara moja alafu nitarudi.
Kwa hiyo nielewi, si ndio?
Asu kwamba sikuelewi, nakuelewa sana mamangu.
Basi nimemaliza, naomba nisubiri mpaka nirudi.
Mama, kutoka mimi lazima nitoke. Na kama nitatoka funguo utaikuta pale panapowekaga. Mimi nitatoka mara moja nizende baadaye nitarudi.
Nimemaliza.
Sorry. Mimi ujue ni kijana wa Tanzania. Hususan ninapohisi kama nimemkosea mtu sina budi kumtafuta simu. Sorry.
Samahani, ina maana hujaona viti vingine?
Nimeviona vipo vingi, lakini nahisi kama nimekosea, ndio maana ni dhumuni kuja hapa nije nikuwekea pesa.
Wewe ni mhudumu hapa? Wewe mhudumu?
Okay, nitakuhudumia.
Okay, naomba unipatie juisi baridi na oh, no, juisi inatosha kidogo.
Sasa kunipatia namba ya simu.
Ina maana mnahudumia kwa namba ya simu?
Huwa huduma zangu mimi nazitoa kwa staili hiyo. Naona hii ni huduma na ninahudumia vizuri sana, si baya, lakini kama nakudisturb sorry, lakini ungenipatia ingekuwa vizuri zaidi. Ungenipatia yeah.
Kwa hiyo unataka namba ya simu?
Zoea ujue utazoea. Siku mbele ya watu hapo utaniambia nikufundishe kucheza game na maana mimi game silijui.
Amna baby, ngoja nikufundishe bwana, hujui wewe si mshamba wa simu.
Unajua Shem, mapenzi yenu nyinyi yametulia kuliko
Aisha. Nini? Mbona unaonekana na mawazo? Umeshaanza habari zako za kumwaza Bob Lee. Ndipo hapo tu mimi unaponiboa. Aisha, huyo Bob Lee ni nani kwako lakini? Kila siku nakwambia, achana na habari za Bob Lee. Bob Lee ndo anakufanya uwe na mawazo kiasi hicho. Sikiza rafiki yangu nikwambie, ushauri wangu, achana na Bob Lee. Utampata mpenzi mzuri kuliko huyo Bob Lee na atakupenda.
haswa sana.
Au nyinyi mnaonaje wenzangu?
Ni kweli hili swala ni kweli linazungumziwa hapa.
Kweli? Hilo ni jamaa hilo, achana nalo. Bob Lee ana mademu. Acha.
Mimi nasemaje? Unajua, sikilizeni kwanza. Nyinyi hamjui skendo za Babli. Nyinyi mnamfahamu kama Babli, Babli, lakini mimi namjua vyema skendo zake. Kwanza yule jamaa ana mademu wewe. Unajua ana mademu?
Kweli kabisa na mademu sana.
Nakwambiaje? Yule jamaa ana mademu, halafu kitu kingine kama ana kizizi.
Afu Bob Lee ana bonge la demu la kishua. Bonge la demu lina hapa. Na mkwanja kichizi.
Habari za Babli ziishie hapa hapa. Sisi tunaelewana, sio mpaka nje tena yasikike.
Tulia mama.
Nikiasikia mimi simo.
Kwa sahihi, ushauri wenu ni mzuri, nitafanyia kazi. Lakini unafahamu sana kwamba nampenda eh? Na yeye ndo mpenzi wangu wa kwanza. Mapenzi sio kama vile maji. Lakini sawa, kwa sasa hii nitafanyia kazi ushauri wenu. Asanteni.
Tumeelewana?
Kabisa.
Hapa tuachane na Babli, ni kinywaji kwenda mbele.
Hapa ni cheers.
Nini chazi? Ah, ana kinywaji.
Kumbe hamna kinywaji huko.
Ah.
Cheers.
Sana wewe.
Jamani, mimi sinataka nikuandalie msafiri chai au umesahau kwamba leo unaondoka?
Safari yangu Morogoro.
Ndio.
Hala sana. Ndio nakupenda sana.
Ila sweetheart, baby.
Yeah.
Mimi sijui kwa nini moyo wangu hutaki kabisa uondoke. Unajua nini? Naogopa. Unajua mabasi sasa hivi yanapata ajali sana. Sasa nahisi kama ukienda huko unaweza kupata ajali alafu nikakukosa. Ni kama nitalia maisha yote.
Usijali. Mimi nitaenda salama na nitarudi salama. Yule mtu siwezi kumwachia pesa hiyo kiukweli tena.
No, honey, ngoja nikwambie kitu lakini sasa 100,000 ni hela, tunatumia shilingi ngapi humu ndani yani?
Baby, 100,000.
Benki ina shilingi ngapi? Kwa nini usimsamehe tu yani ukabaki na mimi?
Nikwambie kitu Naomi. Unajua mimi ni mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume muda mwingine inabidi uplay part yako ukiwa mtoto wa kiume. Mimi si kama nafurahishwa sana kila kitu ninategemea kutoka kwako. Even kuna siku utahitaji msaada kutoka kwangu. Lazima nikitumie cha kwangu cha mfukoni baby.
Lakini una pesa nyingi sana.
Najua, lakini sio kila kitu baby nitegemee kutoka kwako. Hata wewe kuna siku inabidi uenjoy na kitu chochote kutoka katika mfuko wangu.
Lakini mimi simaanishi kwamba nitakunyanyasa nikunyanyasa.
No, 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 simaanishi hivyo baby. Sawa. Simaanishi hivyo.
Kwa hiyo unataka kuniambia ukienda leo kesho unarudi.
I mean, tena asubuhi nitakuwa niko hapa.
Wewe sasa nikuandalie chai, nimetoka kuoga.
Yeah.
Nikuandalie chai.
Na kasoseji kidogo, fagio, kaimati, sambusa.
Naomi. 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 Naomi.
We nani?
Mimi hapa, nifungulie.
Mimi siwezi kufungulia saizi usiku. Wewe ni nani kwani?
Sikiliza, haina haja ya kujua wewe ni mimi ni nani. Naomba nifungulie faster.
Sikufungulii mpaka uniambie wewe ni nani na unataka nini.
Naomi, sikia. Kama hutaki kufungua nitaingia huko kwa kuvunja mlango.
Sifungui, vunja.
Wewe jeuri sio?
Ndio.
Wewe unajidai mjanja sana, sio?
Mimi sio mjanja.
Sasa
Mjanja, mjanja.
nakuwa Naomi.
Usiniue kaka yangu, haya utafutwi. Hela zitatafuta. Shida yako ni hela, nitakupatia hela zote, nitakupa hela kweli, nitakupa hela kaka yangu. Kwa shida tu yako.
Kama kuna pesa ni.
Nitakupa vyote, usiniue roho yangu. Usiniue, naomba nisaidie ndugu yangu. Usiniue.
Twende kule.
Usiniue.
Ukinisogelea na kuua. We kaka. We kaka. We kaka, mimi sijakuua. We kaka. We kaka. Kaka, mimi sijakuua jamani, mimi sijamuua huyu. Anko. We anko. Anko, anko, mama, Mungu wangu, mtu wa watu, mtu wa watu. We kaka wewe. Kaka huyu sijamuua. Kaka, Mungu wangu sijamuua. Huyu sijamuua mimi. Oh.
Naomi, vipi mlango uko hivi? Naomi. Hey. Naomi. Nini? Naomi.
Nimeua, nimeua, mimi nimeua.
What? Umeua? Umeua vipi?
Jambazi kaingia huko ndani nikamwahi na bastola mpaka hajaniua mimi nikamuua na bastola nimeshaua.
Jambazi. Hujapata msaada wote kwa majirani?
Ah, sasa hawajasikia.
Hawajasikia. Majirani hawajasikia.
Huyu hapa jambazi mwenyewe yupo hapo.
Chasoga hilo. Chasoga hilo rafiki yangu. Kaka Chazi. Chazi. Kaka Chazi. Kaka Chazi. Chazi kaka. Kaka masiara yamezidi. Ana kaka Chazi sasa. Naomi umenunulia kipenzi changu Naomi. Naomi umenunulia kakaangu Naomi. No, Naomi, sio mwizi. Sio jambazi. Yule ni mfanyabiashara mkubwa sana. Naomi umenunulia kakaangu.
Kabisa huo ameingia ndani ya mlango.
Naomi masiara yake tu, ni masiara yake, alikuwa anajua mimi nipo.
Sasa vijana bastola.
Hawezi kukua, hawezi kukua. Huyu sio jambazi kaka. Naomi umesababisha utaleta matatizo makubwa kabisa kwenye nyumba yetu Naomi.
Basi mimi napigia polisi simu.
Naomi sasa.
Napigia polisi nijue ukweli.
Unafanyaje?
Napigia polisi.
Kama mhalifu wote anajipeleka katika mikono ya sheria.
Mimi nataka nijipeleke.
Si kirahisi kama hivyo unavyofikiria wewe. Lazima itakukosti muda mrefu sana. Hadi upelelezi wao kuja kukamilika. Basi wamekwisha sota sana huko rumande. Lakini kwa kuwa mimi nimejitolea, tatizo lako wewe ni tatizo langu mimi. Mimi nitakusaidia.
Nisaidiaje lakini?
Kwa nimeamua kukusaidia, nitakusaidia. Sikia. Tunafanyaje? Inabidi tumfukie.
Tumfukie?
Yeah. Tukimfukia huyu, tutabaki na siri ya watu hao, wewe na mimi. Sasa basi, hakuna majirani wote waliosikia
Ah, hamna, kwa sababu nilikuwa sijapiga kelele.
hata mlio wa risasi kwa mkuu.
Hapana, nilikuwa hamna risasi yoyote.
Lazima uwe na moyo kama wa kiume. Lazima uwe jasiri katika kutunza siri hii. Otherwise kesi itakuangukia na sitakuwa na msaada mwingine. Sasa basi, ina unataka kuniambia
Na majirani wote wale walikuja hapa mtu walikuja. Hata hii asubuhi kabla mimi sijaja hakuna mtu aliyekuja. Okay, sasa sikia, nenda nitoe chepe kaniwekee nje pale anakuja. Sawa? Alafu sikia, muda huo nikishakuja kumpeleka huyu, chukua tambara niko kuja kutoa damu zote hapa, sawa? Fanya hivyo, fanya hivyo. Kachukua.
Nimeshaweka kule.
Liko wapi?
Liko kule nje.
Liko nje. Sikia, njoo.
Basi
Ngoja kwanza nikamfikia huyo alafu tu alafu nikuja kufikia. Sikia. Hebu angalia watu nje. Angalia watu nje.
nani?
Mimi mgeni wako kutoka makaburini Charles Magairo.
Sifungui. Sifungui, nimeomba sifungui. Sikufungulii, siwezi kukufungulia yani.
Nifungulie.
Sikufunguliwa, umeshakufa na tumekuzika.
Naomi, naomba nifungulie, mimi sijafa.
Wewe. Obi. Obi. Amka. Charles. Charles nimekuja mlango.
Nani? Chazi nani?
Amekufa.
Sasa Mungu fuata sio wapi bwana?
Yuko dirishani anagonga mlango.
Chazi gani? Ha?
Si huyu hapa dirishani amesimama.
Chazi huyu nimemzika mimi au chazi gani?
Ndio huyo huyo.
Bebe wewe malulu bwana, lala ulale bwana. Hizo ni ndoto bwana.
Sio malulule, amka mwangalie kwa dirishani na nguo zake zile zile tulizomzika nazo yani.
Chazi mimi nimemzika. Sawa, Chazi atakujaje? Chazi ashakufa bwana.
Hebu amka bwana, yuko hapa dirishani amesimama bwana. Ah. Yuko amesimama hapa dirishani yani. Amesimama hapo nje.
Hizo ndoto bwana, malulu. Mimi Chazi simemzika mwenyewe bwana.
Nimemuona hapa, nimefungua tu mlango, nimekutana naye macho kwa macho, yani ni yeye kabisa, alafu na nguo zake zile macho kwa macho hapo ananiambia kwamba yeye ni mgeni kutoka kuzimu, amekuja kunichukua mimi.
Hizo ndoto bwana. Chazi simemzika mwenyewe kule nje.
Sasa mziki hapa anafuata nini tena? Amekuja kufanya nini hapa?
Ndio maana nakwambia kwamba hizo ni ndoto au kama uamini tu tukaangalie.
Twende tukamwangalie, ndio twende tukamuone yani.
Twende.
Ah.
Yaani baby, ina maana yaani vitu vingine vya kijinga bado hujaviacha hadi leo hii?
Yaani mimi ni mjinga Bobri.
No. Tuzungumza kweli.
Mimi mjinga mimi.
My dear, unajua nikwambie kitu baby.
Vitu vingine jaribu kuvisahau. Mbona nafanya mambo mengi sana juu yako ili uachane na hivyo vitu, lakini bado.
Babli jamani, kwa nini upendi kunielewa? Mimi nimefungua kabisa dirisha nimemuona, yani na nguo zake zile zile huyo Charles, nimemuona kabisa kama unielewe.
Yuko wapi sasa? Yuko wapi?
Alikuwa amesimama hapo.
Kasimama hapo wapi?
Hapo dirishani. Mwangalia na kunyuma tenki.
Huko hako. Hakuna mtu. Tena hapa, yani leti kama mtu akisimama hapa lazima kutakuwa kuna miguu, lakini hakuna kitu hapa. Nini baby?
Manake sio kama umesimama unakuwa uniamini yani. Nimemuona kabisa hapo, nimemuona.
Sio sikuamini, unajua. Sio kwamba sikuamini bibi yangu. Sawa, mimi nakuelewa vizuri sana na mimi najua. Lakini vitu vingine vya kijingajinga hebu jaribu kuachana navyo.
Nikijija wakati mtu ananitokea mimi yani. Ananitokea mimi.
Sisi tunaamshana usingizi usiku wa manane tuanze kupigana makelele chazi chazi. Sisi tumeshamfukia huku mpaka sasa hivi. Si pale nilipofikia, twende. Twende.
Nimemuona kabisa na nguo zake zile zile yani.
Huyo sio chazi bwana, hawezi kuwa chazi.
Ni yeye ananiambia ni yeye, ni mgeni kutoka kaburini amekuja kunichukua. Sasa mimi ananichukua ananipeleka wapi?
Kaburi lake si lile pale. Kaburi si lile. Kaburi si lile.
Sasa ametoka wapi?
Si hapa. Eh? Siri. Siri, siri. Siri. Mbona hapa hakuna shimo? Mimi ningezama hapa. Mimi ningezama. Eh? Mimi ningezama hapa. Mbona hamna kitu sasa? Mbona hamna kitu?
Alitoka kabisa, mimi nimemuona nikatoka.
Okay, shika, shika. Kaa. Kaa hapa, kaa. Yana tabu tu usiku watu mpumzika chazi chazi. Bibi unanipa kashda kweli usiku wa manane. Nini sasa?
Basi basi. Basi. Basi basi.
Si ubishi wako mwenyewe.
Basi twende tukalale basi.
Unakimbia nini?
Twende.
Naomi, unajua tunachoshana sana rafiki yangu.
Basi Babli, basi nimeamini kweli amekufa yani.
Sasa kama umeamini umekufa, sasa uchukue unaniamsha mimi usiku wa manane nini sasa?
Basi sweetie, twende tukalale.
Okay, na hili shimo tuliache vipi?
Tufukie kwa sababu harufu inaweza kutoka majirani wakasikia kule. Fukia tu yani. Wewe fukia tu lolote yani. Simu yako utachukua mimi naenda kukusubiri huko. Fukia tu yani lote. Fukia lote yani.
Ndio hivyo Naomi. Ndio maana kama mwanaume najaribu kutumia uwezo wangu na utashi wangu wote katika kujihandle, kwa kwamba niligundua kwamba na stress sana, na yote inasababisha na tukio nililofanya la mauaji, kwa sababu hakuna tukio kubwa kama kuua. Hivyo nimetumia fursa hii kukuleta sehemu hii kidogo ujaribu kuachana na mawazo ya hapa na pale, na imani iko siku kila kitu utakisahau na utakuwa free. Sawa?
Babli, unadhani ni kirahisi namna hiyo?
Sikiliza, najua si kirahisi kwa sababu kuua si jambo dogo, ni jambo zito sana. Sawa?
Ndio maana mimi natumia muda wangu mwingi katika kukuweka wewe akili yako iwe sawa. Mimi nahakikisha na namuomba Mwenyezi Mungu, iko siku utakuwa mtu huru na utakuwa mtu mpya. Okay.
Bobby, siwezi kusahau. Hichi kitu mimi kwangu ni kikubwa sana.
Mimi na imani,
Sikutegemea katika maisha yangu kama naweza kukutana na mitihani kama hii.
nini pale nini?
Alikuwa amesimama hapo.
Nini sasa?
Shazi amekuja
Chazi atakuja wapi hapa? Chazi anatokea wapi?
Nimemwona alikuwa amesimama hapo kwenye lile
Yuko wapi Chazi? Mbona hakuna? Mbona hakuna? Hakuna Chazi hapa. Chazi umemuona wapi? Eh?